Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu hiyo kukamilisha usajili na kumtangaza kocha mpya, kocha mkuu Roberto Oliveira Goncalves de Carmo, ambapo kwa upande mwingine kocha huyu anatokea katika nchi ya Brazili. Roberto bwana, kwa upande mwingine ni miongoni mwa makocha ambao wameweza kujitengenezea CV kubwa barani Afrika na Afrika Mashariki, kwa sababu ndiye kocha ambaye ameweza kuisaidia klabu ya soka ya Vipers ya nchini Uganda kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kwa kuwaondosha mangwiji ama miongoni mwa timu kubwa ambazo zinafanya vizuri katika mashindano haya TP Englebert Mazembe, ambapo kwa upande mwingine siku ya leo kupitia Simba Sports Club wameweza kutangaza rasmi kumtangaza kocha Roberto Oliveira kutokea katika nchi ya Brazil kama kocha mpya, kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Watu wengi wanatamani kumfahamu kocha huyu haswa ni nani. Roberto Oliveira ni kocha wa namna gani? Anatumia mbinu gani anapokuwa uwanjani? Fahamu Roberto Oliveira, jina lake halisi ni Roberto Oliveira Goncalves do Carmo, na kwa upande mwingine huko Brazili wanapenda kumwita Robertinho. Ni fundi kweli kweli kocha huyu Roberto Oliveira. Kwa upande mwingine anapenda kutumia mfumo wa 4-3-3, ni miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia akiwa na mpira. Basi kwa upande mwingine akiwa na mpira basi anamiliki mpira kwa aina hiyo, lakini bila timu isipokuwa na mpira basi timu yake inacheza heavy mentality football, kwa maana kwamba wachezaji wake wale wa mbele wanaanza kupress, yani kukaba kuanzia mbele. Kwa hiyo ni miongoni mwa silaha ambayo kocha huyu anapenda sana kuitumia. La pili, Roberto Oliveira ni muumini wa vijana, hilo halina ubishi. Kwa sababu gani? Akiwa Vipers pale ameweza kuibua baadhi ya vijana wengi na anapenda sana kutumia vijana wengi. Mfano Najibu Iga mwenye umri wa miaka 20 ameweza kupandishwa katika kikosi cha Vipers ya wakubwa. Asiku Bashiri mwenye miaka 22 naye pia aliweza kupandishwa katika kikosi cha wakubwa. Dennis Kigundu naye pia aliweza kutolewa timu ya watoto ya Vipers na kupandishwa timu ya wakubwa ya Vipers, na mchezaji anaofahamika kwa jina Biaruanga Bobos naye pia aliibuliwa katika Vipers B na kupandishwa Vipers A. Lakini huyu kwa upande mwingine sifa yake ya tatu ni kiongozi ndani ya uwanja na nje ya uwanja, basi ni kiongozi kweli kweli. Mara baada ya kuyafahamu mambo matatu kutoka kwa kocha mpya wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kupitia meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ndugu Ahmed Ali, kwa upande wake naye pia ameweza kufunguka kuhusiana na ujio wa kocha huyu anaofahamika kwa jina Roberto Oliveira. Ameweza kuposti picha zikionyesha wakiwa wanamtambulisha kocha huyu, kisha akaandika hivi: tunamtambulisha Roberto Oliveira Robertinho kuwa kocha mkuu wa klabu yetu kwa mkataba wa miaka 2. Robertinho raia wa Brazili atasaidiana na makocha wa sasa Juma Mgunda na Selemani Matola. Baada ya utambulisho huo uliofanyika jijini Dar es Salaam, kocha Robertinho atajiunga na kikosi kilichopo visiwani Zanzibar kwa ajili ya kushiriki Kombe la Mapinduzi. Huyo ni Ahmed Ali akimkaribisha Robertinho, kocha mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kupitia Haji Sunday Manara kama kawaida, naye pia ameweza kutoa neno kuhusiana na kocha huyu mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Manara anauliza hivi: hata mlete makocha wangapi, Yanga itabaki kuwa juu. Tunauliza, je, kocha huyu amekuja na mabegi mengi ama amekuja na mabegi machache? Kwa sababu tunajua kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga lazima mambo yataharibika, shughuli itaharibika, huenda kocha huyu asimalize msimu. Huyo ni ndugu Haji Sunday Manara akizungumzia ujio wa kocha mpya Robertinho kuhusiana na swala kwamba Yanga watakwenda kumtungua kisha mambo yataharibika. Na ikumbuke kocha huyu ameweza kupewa malengo ya kuhakikisha kwamba anaipeleka Simba hatua ya nusu fainali, lakini alipoulizwa hivyo yeye amesema ikiwezekana hata fainali ataweza kuipeleka Klabu ya soka ya Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Nenda eneo la comments ka comment kwa kile alichokisema Manara. Nini maoni yako, ni mtazamo? Asante, bye bye.